Ile. Wachukua juu, wachukua juu, chukua juu, chukua juu.
Yaani ingekuwa sio ile mipango pango. Mwangu nilipochanganya hapo.
Hapo nishapata upenyo pale.
Wanataka nivushe barabara kabisa.
Hapa kijijini kwetu niambie kwamba leo issue gani hapa inafanyika, muda kwa ufupi, kwa chapu kwa haraka, ungetuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Mtosa. Hii tumejitolea kufanya kazi hii kutengeneza barabara yetu, na ili jiwe lilikuwepo katikati ya njia tukaamua tukalitoa.
Nashukuru sana, sasa inapendeza sana. Kwa hiyo kuniambia kwamba jiwe lilikuwa linazuia sana maendeleo hapa katika kijiji chetu.
Tulikuwa tunashindwa kupitisha mizigo yetu kwa gari na lazima tuzunguke tupite umbali mrefu au tushushie mbali. Tunatoa gharama nyingi kwa kufikisha mzigo.
Bwana, nashukuru sana mzee wangu, haina noma.
Sasa.
Basi nashukuru sana. Ngoja niendelee kuongea na wengine wawili watatu. Jiwe kama tunavyoliona jiwe ndio lishafika sehemu ambako linatakiwa. Lishaacha sehemu ya barabara. Huko lilipo ni sehemu ambako alitoleta madhara yoyote. Tuendelee kulitazama. Rich Maujanja TV hapa nikiwa nahabarisha habari nzuri. Kama mnavyoona jiwe tumetoka nao mbali, ila wakati huu limefika mahali ambako limeenda mbali. Tulikuwa tunamzungumzia sana mwenyekiti wa mtaa. Hapa kwa bahati nzuri mwenyekiti wa mtaa alikuwa busy sana katika harakati za kuondoa jiwe, lakini kwa sasa nipo karibu naye. Hebu tusikie mawili matatu kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa na nini cha kutueleza kuhusiana na kijiji hiki, kuhusiana na hili jiwe mpaka hapa tulipofikia. Bwana mheshimiwa, habari?
Na habari safi bwana, hebu habari yako?
Bwana, pole sana bwana kwa kazi kubwa iliyofanyika hapa.
Namshukuru Mungu bwana.
Bwana, tungependa watazamaji wangependa kuelewa kwamba hili jiwe lilikuwa lina tatizo gani au lilikuwa lina kasoro gani au lilikuwa linasababisha nini au lilikuwa linakosa nini katika mtaa wetu?
Shida ni kwamba tunamshukuru Mungu na pia tunashukuru wananchi. Katika barabara yetu ya mtaa pale lilikuwa ni kikwazo kikubwa sana ili jiwe, na ndio maana tukawaita wananchi wakatusaidia mpaka tukafikisha eneo hili ambao kama mnavyoliona hapa.
Okay. Kwa hiyo kumbe ilikuwa kikwazo kikubwa sana katika mtaa au kijiji hiki.
Ndio, huyo kwa ni kikwazo kikubwa ni sana.
Kwa hiyo ile jiwe lilikuwa linazuia nini katika mtaa wetu?
Kikubwa ni kwamba lilikuwa linazuia pale sehemu hata kipita gari, mapikipiki yanakuwa yanazuia kupita kwa haraka.
Okay, tunashukuru sana, hongera sana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hamasa kubwa au wazo hili limetoka kutoka kwa nani?
Wazo hili limetoka pia, nakuwa nashukuru wananchi wenyewe pia kukubali na kuwaita, kuwashawishi na kuanza kufanya kazi hiyo mpaka tunafikia stage hii.
Bwana, hongera sana. Kweli wananchi wengi nimeongea nao wamesema kwamba hamasa imetoka kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa pamoja na diwani wetu mtarajiwa. Ndugu watazamaji, tutamwona diwani wetu mtarajiwa kata ya Mzumbe. Soon as possible tutamwona diwani wetu, nitaenda kuongea naye. Bwana mwenyekiti wa mtaa umesema anaitwa nani?
Mimi naitwa January Avelini, mwenyekiti wa kitongoji cha Kikoya. Na pia nawashukuru wananchi, watazamaji pia kwa ujumla. Naomba kukiwa na shughuli zote mbalimbali za kujitolea, tunaomba mje kwa wingi, sio hapa tu bali ni sehemu zingine ambazo wenye viti wenu au viongozi wenu wanamtumeni, wanamuiteni, muwe mfanye kazi na ushirikiano mzuri. Asante.
Bwana, tunashukuru sana. Bwana, umeambiwa maendeleo yanaletwa na mtu mwingine, analetwa na wewe uliokuwepo hapo katika kijiji. Bwana, tunashukuru sana mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa January. Mambo ni fire, mambo ni more fire. Hapo ndo sehemu ambako kulikuwa na jiwe kubwa sana kama unavyoona, lodi yetu ndio hiyo hapo, imekuwa rura. Imekuwa inapendeza. Chini kule imetoka pamoja chini kule mpaka huku juu. Kama unavyocheki mazingira. Hii ndo barabara ambao wanakijiji wa Kikoya wananchi wameamua kujitoa kukomaa kufanya shughuli ya kuleta maendeleo. Sina mengi, ngoja niongee mawili machache na yeah. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ndo barabara hapa. Kulikuwa na kilima, si mchezo. Kulikuwa na kilima ambacho kilikuwa kinasababisha kwamba watu washindwe kupita au kufanya chochote cha maendeleo, ila leo hii naona kumekuwa kitonga pikipiki mtu na gia namba 4 mapema tu. Bwana, niko na wanangu wa kitaa hapa.
Tungependa kusikia mawili matatu kutoka kwao kwamba wanajisikiaje au wanaonaje hii shughuli iliyofanyika hapa leo. Bwana Mani, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Bwana Maki.
Okay, Bwana Maki. Okay, Bwana Maki, niambie mwanangu, naona mtaa leo umechangamka. Hivi hii issue inafanyika hapa ni hamasa kutoka kwa nani mwana?
Hii nadhani ni hamasa kutoka kwenye uongozi wetu wa mtaa na wa kijiji pia. Hii hamasa imetolewa na uongozi kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kwa maana ilikuwa na tabu kidogo kwenye barabara namna ya kupita.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe ni hamasa kutoka kwa viongozi wetu wa kijiji na mtaa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ili jiwe lilikuwa na kizuizi gani katika mtaa wenu hapa?
Kwa sababu lilichukua sehemu kubwa ya barabara na liliziba ikashindwa kufanya barabara kuwa endelevu kutokea sehemu ya ng'ambo. Kwa hivyo ilikuwa na ugumu kama ukiwa na usafiri wako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kizuizi cha hiyo jiwe. Kwa hivyo uongozi kwa kushirikiana na kamati ya kijiji imeona namna gani wanaweza kulifanya litoke ili kutoa kizuizi cha barabara. Ndo leo naona imefika siku ya kulitoa jiwe hili. Basi kama unavyoona ndugu mwandishi, unaona namna gani watu washalitoa jiwe na kizuizi cha barabara hakipo tena, na tunaona barabara inaendelea kufanya kazi.
Bwana kubali, hata mimi najionea. Kwa hiyo hapa hata mtu akisema aje na ndinga yake nini, hapa hamna longolongo. Bwana, inapendeza sana. Haya mambo ndio yanatakiwa katika jamii.
Tunashukuru sana.
Bwana, tuko pamoja sana.
Pamoja sana bwana bro.
Bwana, bwana.
Pamoja sana, pamoja
Oya.
Pembeni kuna jamaa mwingine hapa, ngoja tuongee mawili matatu nisimtenge. Bwana Mani, unaitwa nani?
Oya, mimi naitwa Fanka Msela, aka Jose Simela. Ndio mimi hapa.
Okay, Jose Simela. Jose Simela, unaimba mziki mwanangu, mbona kama soga zako kama za usanii fulani mwanangu?
Kweli ni kweli ni kweli, mimi naimba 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 sana, naimba sana.
Bwana, ndugu mtazamaji, ngoja tusikie mistari miwili kutoka kwa bwana Jose Simela. Atupe mistari miwili mitatu ili tusikie usanii wake. Inawezekana anaweza ana vitu vizuri vitamu. Bwana, tusikie bwana Jose Simela. Tupe swaga mbili tatu mwanangu ili watazamaji wakusikie.
Ila mimi natembea kwenye singeli au sio?
Mziki wote unaojua wewe, tunataka tusikie swaga.
Baridi.
Bwana, nikupe mic kwa ibochana kwanza.
Sawa sawa. Wauni kilio, masela kilio, majita kilio, jamani kilio, bwana mwenzenu nalia, mimi nilie na nani? We mama nalia, mimi nilie na nani? Mimi nawaita, we nawaita, mimi nawaita, toroka uje we muje muje tucheze. Mimi nawaita, we nawaita.
Bwana, Oya mtangazaji, umemuona huyo msanii?
okay.
Bwana mwamba yuko fresh kinoma mwanangu. Mwanangu, umerekodi ngoma zako au hujaanza kurekodi?
Mimi kuna baadhi nimerekodi na watu wanazo nadhani.
Nakubali sana. Joseph Anka.
Oya.
Big up sana mwanangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanangu, wewe unasemaje kuhusu hii barabara iliyorekebishwa?
Yani kwa ujumla mimi kama mimi nimefurahia kwa sababu mimi ni mzaliwa hapa, nimekulia hapa mtaa naujua vizuri au sio? Na uongozi mwingi umepita, hatujai kuona vitu kama hivi ujue bwana mkubwa au sio? Ndugu mwandishi. Kwa hiyo ni kwa sisi ni kwa mara ya kwanza tunapiga hatua kwa namna moja au nyingine. Na tunaomba manake iwe zaidi ya hapa, ndio matarajio yetu kwa sisi. Ndio maana kama sasa tumeacha kazi zetu au sio mwandishi, tumekuja hapa kujitolea, tumeitika wito kama kawaida. Viongozi wetu kiujumla tumewaelewa, ila bado hatuonyeshe zaidi hapa. Kwa mimi binafsi ndio ninavyosema.
Nakubali, nakubali.
Kwa sababu kuna mambo bado mengi.
Okay. Kwa hiyo kiongozi wetu ambaye yuko hapa, kiongozi wetu mkubwa, yule ambaye tunamtegemea kwa sasa, diwani wetu mtarajiwa, unamzungumziaje labda kwa upande wako?
Kwa mimi binafsi nimemuelewa kwa sababu kwa mimi hata nikitaja vigezo vyake itakuwa bado siwezi nikavimaliza vote kinamna moja au nyingine, kwa sababu kwanza sio mtoka mbali, ni mtu hapa hapa, hata kwake sasa hivi mimi nakupeleka ndugu mwandishi, ukisema nikupeleke yani nauli ni mua, maana tunaenda vizuri tunafika, au sio? Na pili ndio changamoto hizi wamezileta wao. Yani mimi nina uhakika, sio ninabahatisha, nina uhakika. Mbona sijai kuona maisha yangu yote?
Nakubali.
Ndio maana dakika mwisho na tuonyeshe zaidi hapa, ndio kitu ambacho tunakiomba sisi.
Bwana safi sana. Bwana ndugu mtangazaji, kama mnavyoniona hapa basi kumbe changamoto kubwa zimeletwa na viongozi wetu, diwani wetu mtarajiwa, mwenyekiti wa mtaa, wameweza kuhamasa raia wa kijiji cha Kikoya kuweza kujitoa kwa hali na mali ili kuweza kusawazisha hii tatizo la barabara. Kweli gari ilikuwa haipiti, inaonekana bodaboda zilikuwa zinapita kwa shida, lakini leo hii kunaonekana kweli kunapendeza. Mtu hata akija akipita hapa hawezi kujua kama kulikuwa na jiwe kubwa. Bwana wanangu, tunashukuru sana.
Basi poa mwandishi, ndugu mwandishi, poa, hamna noma.
Pamoja sana, pamoja sana. Jioni hapa Rich Maujanja, nikiwa katika kitaa chetu cha Homeboy. Hapa nipo nyumbani kwa huyu Eka Eka Sound. Huyu alikuwa analilinda ile jiwe kwa muda mrefu sana, lakini leo hii Tunataka tusikie mawili machache kutoka kwake kwamba hili jiwe lilikuwa linamkwaza nini, hili jiwe lilikuwa linamsababishia vitu gani, na baada ya kutoka hili jiwe kwamba vitu gani ambavyo kwake anaona vitakuwa vimeongezeka au kutakuwa na faida gani kwa kutoka hili jiwe. Bwana, unaitwa nani ndugu?
Naitwa Eka Eka.
Ah, Eka Eka Sound. Ah, sasa Eka Eka hapa najua wewe ni nyumbani kwako eh. Ah, unaweza kuambia mawili matatu kwamba hili jiwe lilikuwa linakukwaza kitu gani au lilikuwa na linakusababishia ukose nini au upate nini kwa uwepo wa hili jiwe na kutokuwepo kwa hili jiwe?
Hili jiwe kwa kweli lilikuwa linikosesha amani sana. Kwanza nilikuwa nashindwa hata kufikisha gari au hata nikileta mizigo yangu kutoka mjini, kutoka mashambani, nilikuwa nashindwa kutokana jiwe liliziba, lilikuwa katikati ya njia. Kwa kutoka hili jiwe nina furaha sana na kwa kweli sasa maendeleo yatakuwa maendeleo mazuri. Maana kila nikitoka na mizigo yangu itafika mpaka nyumbani.
Okay, kwa hili jiwe ndugu watazamaji, kama mnavyoona hili jiwe lilikuwa linaleta changamoto kiasi gani? Kwamba hili jiwe lilikuwa linasababisha kwamba watu walikuwa wanashindwa kuja na bodaboda, walikuwa wanashindwa kuja na mizigo, lakini leo hii hili jiwe limetoka kwamba gari inakuja mpaka hapa uwanjani, sio?
Gari mpaka uwanjani sasa hivi. So tena kuishia barabarani kwa kuishia huko chini mpaka hapa nyumbani kabisa.
Bwana, big up sana. Hivi unaweza kuniambia kwamba ni nani aliyoshauri swali likafanyika mpaka wakati huu?
Mwenyekiti wetu wa mtando, changamoto kubwa sana kati ya maana mimi mwenyewe siku za nyuma nilijaribu kulitoa, lakini wananchi walikuja kunisimamisha kutokana na uongozi wa mara kwanza, lakini uongozi wa mara pili wa mtani kwetu kweli mwenyekiti ndo katia changamoto sana, na kweli wananchi mpaka wameelewa, na kweli tumefanikisha kulitoa hili jiwe.
Bwana, safi sana. Bwana, nasikia ndugu mtazamaji, kwa hiyo changamoto kubwa au bidii na juhudi hizi zote zimeletwa na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wakishirikiana na diwani mtarajiwa Godfrey Lumongolo. Bwana, kwa hiyo unataka kuambia nini mheshimiwa mwenyekiti pamoja na diwani wetu mtarajiwa, unapenda kuambia nini?
Na hapa hongera sana kwa kazi yao nzuri na kwa kuhamasisha wananchi mpaka wote wameelewa. Wote tumeungana kwa pamoja kulitoa hili jiwe.
Bwana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana Eka Eka Sound.
Mimi mwenyewe nashukuru sana.
Kwa hapa Rich Maujanja TV, kama unavyoona katika kijiji chetu mtaa wetu wa Kikoya, leo ni siku ya neema kama unavyoona, kulikuwa na shughuli nzito ilikuwa inafanyika katika eneo hili. Kulikuwa na jiwe kubwa sana, jiwe limekaa zaidi ya miaka 1000, lakini leo vijana wa 2020 wakishirikiana pamoja na mwenyekiti wa mtaa pamoja na diwani wetu mtarajiwa, diwani kijana, diwani machachari. Nimeongea na wananchi wengi, nimeongea na mwenyekiti wa mtaa, lakini nilikuahidi nitaongea na diwani wetu, na sasa hapa nipo karibu na diwani mtarajiwa tuweze kusikia maneno mawili machache kutoka kwake, anani kutueleza kuhusiana na hii kazi iliyofanyika hapa pamoja na ushirikiano wake. Bila kuwachosha, naomba tuende kwa diwani wetu mtarajiwa kama mnavyomuona. Aisee, mheshimiwa, habari?
Nzuri tu, poleni na majukumu.
Sisi tunashukuru pia na wewe pia pole sana kwa majukumu.
Kwa majina naitwa Godfrey Francis Lumongolo, ni diwani mteule wa kata ya Mzumbe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Leo tarehe 5 mwezi wa 9, kwa kuwa mimi ni mkazi wa kitongoji hiki cha Kikoya katika kijiji cha Tangeni, tulibahatika kuwa na utaratibu wa kuweza kufanya ukarabati wa barabara yetu ya mtaa kama mnavyoiona. Tunashukuru Mungu, utaratibu wote ulikamilika, ukarabati umefanyika. Kikubwa tu niwatie moyo wananchi wa kitongoji cha Kikoya, hasa kijiji cha Tangeni, kwamba safari ndo tumeanza, safari ndo tumeanza. Kikubwa tuendelee kutiana moyo tuweze kufanya mambo makubwa zaidi. Mimi binafsi nimefarijika sana kuona mwitikio mkubwa wa watu waliokuja leo katika kujitolea, na wameniahidi kwamba watanionyesha ushirikiano mkubwa wa kuweza kusonga mbele kupelekea maendeleo katika kijiji chetu na hatimaye katika kata yetu. Na vingi vya kuzungumza, lakini muda ni mchache, na leo sitaki kuzungumza sana, nitaonekana kama ninafanya kampeni ambayo sio rasmi, lakini nimejipanga kuhakikisha kwamba nitazindua kampeni za Chama cha Mapinduzi siku za hivi karibuni. Kikubwa kwamba nitakwenda kuwaelezea watu sera za Chama cha Mapinduzi hasa katika ilani yake ya mwaka 2020 na 25. Lakini ukiacha na hiyo, tutaenda kuelezea mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambayo ameyafanya kwa kipindi cha miaka 5 tangu 2015 mpaka 2020. Kipekee nichukue nafasi hii au fursa hii kuwaasa watu wa Tangeni na hasa wa kata ya Mzumbe kwamba safari ya kimaendeleo ndio imeanza. Tuendelee kutiana moyo, tusimkatishe tamaa rais wetu. Kikubwa ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimenipa dhamana hii, si kwa bahati mbaya, kimeniamini kama ni kijana msomi na ndoto kubwa ya kuweza kuivusha kata ya Mzumbe kutoka hapa ilipo na kupelekea maendeleo makubwa. Halikadhalika niendelee kuwashukuru tena wananchi wa kata ya Mzumbe Wa kuitikia mwito mkubwa wa kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kinamna ya pekee nashukuru watu wote kwa siku ya leo waliojitolea, na ninaahidi kuonyesha ushirikiano mkubwa wa kuweza kutengeneza Tangeni yetu na maendeleo yetu. Halikadhalika pia nichukue fursa hii kuwashukuru pia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kilichoshika hatamu na chenye nafasi kubwa ya kuweza kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kikubwa tu kwa kuwa mimi nimepita bila kupingwa katika kata yangu ya Mzumbe na mheshimiwa mbunge wetu amepita naye bila kupingwa, Bwana Jonas Venzeland. Kilichobaki tu tarehe 28 Oktoba ni kwenda kupiga kura ya kuweza kumchagua Mheshimiwa Rais ambaye tunategemea kwamba mwitikio mkubwa wa wananchi kulingana na tulivyowafikia na umaridadi na umahiri wa Chama cha Mapinduzi, nafikiri watampa kura Mheshimiwa Rais za kishindo ili kazi iendelee. Kwa leo naomba niishie hapo, lakini kama nitapata nafasi nyingine siku nyingine nitasema tena. Asanteni sana Maujanja TV.
Ase, tunashukuru sana. Basi mheshimiwa amejieleza mambo mengi ya kutosha, kwa ufupi vitu vya maana sana. Kwa kweli sina cha swali lingine la kumuuliza, ila nashukuru kwa uwepo wake hapa. Kiongozi wetu mtarajiwa, diwani wetu mtarajiwa anaonyesha moyo jinsi gani akaamua kujitoa mpaka akashirikiana na wananchi wa Kikoya. Tumeweza kulitoa ile jiwe na barabara kwa sasa inaonekana. Mheshimiwa, tunashukuru sana.
Asanteni sana.
Sisi tuko pamoja sana.
Asanteni.
CCM oye!
CCM oye!
Pamoja sana. Sina mengi ya kuongea. Rich Maujanja TV, ukitaka kupata habari zetu hizi ingia YouTube Rich Maujanja TV, utaweza kujipatia habari nyingi nyingi, habari nyepe nyepe na vitu vya kuleta maendeleo kama haya. Napenda kushauri vijana wenzangu, jamii, swala kama hili la maendeleo katika kijiji ni swala muhimu sana. Kwa hiyo tunapoambiwa na viongozi wetu tusikate tamaa, tusisite, bali tuwe mstari wa mbele katika kuchangia jamii yetu na kujenga nchi yetu. Sina mengi mengi ya kusema, ningependa kuishia hapo. Rich Maujanja TV, thank you.